Tarehe 31 mwezi wa 7 ni siku maalum sana kwenye huduma yetu,
On the first of this month of July is a special day for this ministry,
na ni siku maalum kwa ajili ya kutimiza miaka 7 ya huduma hii
and the special day for the 7th anniversary
tangu Mungu alipoianza na kuisimamisha hapa Dar es Salaam.
from when we started and God established here in Dar es Salaam.
Na yako mambo ambayo Mungu alinielekeza kwa habari ya hii tarehe.
There are things that God instructed me concerning that date.
Zaburi 137 mstari wa 4. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wakati namuuliza Mungu kwa habari ya namna gani anataka tusherekee na kufurahia miaka hii 7 ya kihuduma, akanipa ile andiko.
He gave me the scripture.
Akaniambia hamna muda wa kusherekea kwa sababu
He said there is no time to celebrate because
taifa
the nation
na kanisa langu
and my church
la kiroho
and my spiritual church
limepoteza mwelekeo.
has lost direction.
Unawezaje kuita chakula hapa mje mfurahi?
How can you prepare a feast for people to come and be merry?
Na hicho chakula ni cha bure kabisa. Tunaweza tukufanya hivyo, ni kazi ndogo sana kwetu.
And that's free. We can do that. That is very simple.
Lakini angalia aina ya ukengeufu ulio katika jamii na taifa la Tanzania kwenye upande wa injili wakati kama huu.
But imagine the kind of deception that we see in the church, in the gospel at this moment.
Hamwezi kuimba wimbo wa Bwana
You cannot sing the song of God in a foreign land.
katika nchi ya ugeni.
In a foreign land.
Mungu akanielekeza haya.
So God instructed me this.
Tarehe 31 mwezi wa 7
On the 31st,
tutakuwa na ibada maalum hapa,
we shall have a special prayer here.
na itakuwa ni siku maalum ya uamsho.
That's going to be a very special day for revival.
Itakuwa ni siku ya maombi na ni siku ya mafundisho pia,
It shall be the day of the service of prayers and teaching
kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku.
from 6 up to midnight.
Itakuwa ni siku maalum ambalo kanisa tutakutana hapa,
It's going to be a special day when the church is meeting.
si tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miaka 7 ya huduma.
Not thank God only for the 7th anniversary.
Tutakuwa na maombi maalum ya kiuamsho kwenye taifa la Tanzania.
We shall have special revival prayer.
Na kwa njia hiyo Mungu akaniambia tutakaponyenyekea na kumuomba kwa moyo na kwa roho na kweli,
So God said, when you humble and we ask Him with the prayers in the spirit of truth,
miaka mingine 7 itakuwa ni miaka ya mavuno na utukufu upitao kawaida.
next 7 years will be the years of harvest and the glory of God.
So ninakusihi sana, mimi sikuahidi chakula siku hiyo,
So I want to urge you, I'm not promising food on that day, but I promise you teaching
lakini nakuahidi mafundisho juu ya kanisa na uamsho katika hizi nyakati za mwisho.
about the church of revival in this country.
Lakini na watumishi wa Mungu watakao kuwa hapa, itakuwa ni siku maalum ya kumuomba Mungu kwa habari ya taifa, hasa kanisa la Tanzania.
For the ministers will be here to be a special day to ask God for the nation of Tanzania.
Kwa naomba sana uzingatie hilo katika jina la Yesu.
So please keep that in the name of Jesus.
Kwa hiyo hiyo siku nakuomba sana pia, utakapokuja tuna t-shirt zetu zile za RGCM nyekundu, naomba uvae, ni baraka.
So when you come,
Wangapi watakubaliana kufanya namna hiyo? Nitafurahi sana na Mungu akubariki. Amen.